Tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia hapa kitengo cha patanisho. Kwa hivyo Bi Jennifer, tuombe ushike simu yetu ili tuweze kuzungumza na kisha tuone vile tunakusaidia.
Hello.
Halo Jennifer, habari ya asubuhi.
Nzuri, labda nyinyi Ghost na Gidi.
Salama. Hebu weka simu karibu na mdomo ili tukupate vizuri.
Okay.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo?
Niko mzima kabisa.
Kwanza kabisa Bi Jennifer, naona umenipatia namba ya bwanako, alafu pia umenipatia namba ya mama mwingine unasema anaishi na yeye sasa hivi.
Gidi, tulikosana na yeye 2016 na kukosa kwangu na yeye sielewi ilikuwa juu wakati hiyo nilikuwa mjamzito.
Mhm.
Sasa ikosi nilikuwa na hasira sababu masaa yake yenye alikuwa anaingia nyumbani alikuwa anaingia late, kitu saa 8, saa zingine saa 10, na majukumu pia ikaenda down.
Mm. Mhm. Mhm. Hebu ongea kwa sauti, hatukupati umepo una uko. Mhm.
Nasema majukumu ikaenda down, yani hakuwa analipa hata rent ama school fees.
Mm. Mhm. Okay.
Sasa nikamwambia kwamba inakaa wewe uko na familia ingine kama hautujali.
Mm.
Akaenda kwenda, baadaye nikampigia, alikuwa amepotea karibu siku 3.
Mhm.
Mimi nikamwambia inamaanisha wewe uko na nyumba ingine ama nini?
Mhm. Mhm.
Akaniambia manyumba ni mingi, na akaenda kuanza wakati hiyo.
Mhm. Akakwambia manyumba ni mingi.
Alinijibu tu nyumba ni nyingi, na akaenda.
Mm.
Wakati yangu kujifungua, akakuja akanitoa hospitali, tukaagana aniletee vitu za mtoto.
Mhm. Mhm.
Kwanza wakati hiyo akaenda akiendanga kabisa mpaka Disemba last year.
Mhm. Mhm.
Kukuja akukaa, yani akakuwa na tabia ingine yenye anakuja mchana analala kama mimi nimeenda kazini na jioni anaenda.
Mhm.
Sasa kupatana kwangu mimi na yeye ilikuwa ngumu.
Mhm.
Ikafika tu wakati mmoja mtoto akakuja akaniambia, ma, baba amepaki vitu zake na ameenda.
Mhm.
Nikakaa siku mbili nikampigia, akaniambia kuna safari nilikuwa nimeenda, lakini
Okay, kisha baadaye nini ikatokea? Kwa sababu ya muda, hebu fupisha story. Kisha baadaye nini ikatokea?
kisha baadaye si akaenda na nguo kadhaa.
Mm, mm. Okay. Oh.
Alafu juzi tangu last year December mpaka juzi hii mwezi tu akakuja saa 9 ya usiku, kwa sababu tu naishi maisha ya town, kabidi nikamfungulia mlango.
Mhm. Mm.
Hello.
Endelea na lakini nataka kufupisha story, malizia, alafu nini ikatokea?
Asubuhi mimi tukajitayarisha na watoto tukaenda church. After church nikakuja nikamwambia makosa yote yenye ulinikosea mimi nimekusamea, mimi ningeomba tu urudi tulee watoto. Hakunijibu chochote. Jioni kufika ameenda na vitu zingine pia.
Okay. Haya, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza auishi na huyu ndugu eh?
Hatuishi na yeye.
Auishi na yeye, anaishi na mwanamke mwingine eh?
But alikuwa ananidanganyanga anaishi na wanaume, lakini baadaye mimi kuja kuchunguza na nikajua ya kwamba ako na mke mwenye ako na watoto watatu wenye si wake.
Okay, kwa hivyo anaishi na mwanamke mwingine. Okay, kwa vile umethibitisha ama umegundua kwamba anaishi na mwanamke mwingine, wewe bado unataka kuendelea na uhusiano na yeye ama unataka arudi akae na wewe?
Kenye nilikuwa naomba Gidi nijue msimamo ya huyu mtu juu aeleweki kama hiyo ujumbe yenye ulinipea.
Mhm. Okay, ungependa kujua msimamo wake kama unataka muishi na yeye ama aendelee na maisha yake na huyo mwanamke mwingine eh? Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tunaishi tangu 2006 Gidi, tuko na 12 years.
206, 2006, hiyo ni kama miaka 12 eh? Okay, na mna watoto wangapi?
Tuko na watoto watatu.
Watoto watatu eh? Okay, na wewe una miaka mingapi?
30
30, na yeye? 30 something eh?
something Gidi.
Okay. Haya, na huyu mwanamke ulimjuaje? Ulijuaje namba yake? Kwa sababu naona umenipatia hata namba yake.
Kuna wakati rafiki yake aliniambia, kwani siku hizi mnaishi mahali fulani?
Rafiki ya nani?
Rafiki ya mzee
Kwa hivyo huyo rafiki wa mzee alikupatia namba yake.
ndio aliniguide penye wanaishi.
Na nataka kujua ulijuaje namba ya huyu mwanamke?
Huyo mwanamke alinipigia.
Alikupigia ukachukua namba yake. Okay, alikupigia kukuambia nini?
Kuna wakati sijui ulikuwa
Bi Jennifer, nauliza tu maswali, nataka kujibu maswali yangu kwa sababu hakuna muda wa kueleza story yote. Nataka kujua tu alikuambia nini alipokupigia. Jibu tu hilo tafadhali. Na ama ni kwa nini alikupigia?
Aliniambia tu usifikirie mume ni wako.
Okay, kwa hivyo alikupigia ni kama anakujulisha huyu ni mume wake tuseme, eh?
Mm.
Okay, hiyo ndio nilikuwa nataka kujua. Haya basi, hebu shikilia hapo, tunampigia mzee sasa hivi, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu, shikilia hapo kidogo, tunampigia mzee ili tuweze kusuluhisha sham.
Yes.
Yes, Bwana Abraham, umeamka vizuri?
Niko salama.
Unasikiza Radio Jambo?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Abraham amekata simu jamani. Hapa kuna kesi nakwambia. He?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, amekata simu. Bi Jennifer.
Mm.
Huyo ni mume wako, hiyo ni sauti yake. Amekata simu.
Nilijua atakata. Nilikuwa nimeambia hata Laga.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unajua atakata.
Mm. Niliambia Laga usijijulishe ni Radio Jambo kwanza.
Unajua hapa hatufichi mtu na sheria pia zinasema lazima uambie mtu ambaye unampigia simu unampigia kutoka wapi.
Mm.
Hapa kuna kuficha, hapa hakuna kudanganya ati na kupigia kutoka wapi. Hapana. Sheria ni kwamba lazima uambie yule ambaye unampigia simu ili ajue ni wapi. Kama atakubali ni sawa, kama atakataa pia tunakubali. Unaona?
Sawa.
Kwa hivyo hatuwezi jifanya ati sisi ni polisi ama sisi ni nani. Hiyo haikubaliki kisheria ya radio. Ndio maana lazima nimwambie kwamba tunampigia kutoka Radio Jambo.
Mm.
Unanipata?
Eh.
Kwa hivyo kama amekata simu, labda hataki kuongea ama labda hataki kuongea hewani, na hiyo inaheshimika, inakubalika. Lakini angekubali kuongea pia tunamweka hewani na shughuli inaendelea. Lakini wacha nijaribu tena kwa sababu labda ni kushtuka. Kwa hivyo labda nikipiga tena labda atashika, lakini ikishindikana pia itabidi tukubali, eh?
Mm.
Okay, kwa hivyo shikilia hapo kidogo nijaribu kumpigia tena ili tuweze kumpata. Unajua kuna baadhi ya mashabiki ambao wanafikiria kwamba lazima tunaweza jificha tuseme oh sisi ni nani nani.
Please enter your complete PIN number.
Hapana, hiyo haikubaliki kwa radio hapa. Lazima uambie mtu unampigia kutoka wapi. Akikubali kuongea ni sawa, akikataa pia lazima sisi kama Radio Jambo tukubali kwamba amekataa na unaheshimu hilo, kwa sababu ni kwa hiari ya mtu, si kulazimisha na pia si kudanganya.
Kweli.
Ni kwa hiari ya mtu. Patanisho ni hiari yako kuongea. Kwa hivyo ningependa labda nione kama Abraham atakubali kuongea ili okay.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hiyo inamaanisha amekata, eh? Ikifanya hivyo, eh?
Yes.
Inamaanisha amekata. Bwana Abraham, tunaomba ikiwa labda utakubali tu kuongea kidogo tu, labda huyu mwanadada anataka kujua msimamo wako. Kwa hivyo tuwaomba tafadhali shika simu yetu, lakini kama hutaki pia unaweza tuambia, unasema ndugu yangu Gidi na Ghost, mimi sitaweza kuongea, na tutaheshimu na tutaacha na tuendelee na mambo mengine. Kwa hivyo napiga mara ya mwisho, mara ya tatu, nione kama utaweza kuongea nasi hapa Radio Jambo. Tafadhali Bwana Abraham, tafadhali. Hebu acha nimpigie tena
Please enter your complete PIN number.
mara nyingine tena. Msikilizaji, ikiwa itashindikana basi itabidi pia tukubali na tuendelee na mambo mengine na tupatie labda huyu mwanadada ushauri.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Wacha ni hold kidogo.
Safaricom. Twaweza.
The number is currently busy.
Okay.
Please enter the number you wish to call.
Haya basi, msikilizaji, inaonekana kwamba huyu ndugu hataki kuongea na itabidi tuheshimu hiyo ili tuendelee na mambo mengine. Halo Bi Jennifer.
Mm.
Ni wazi kwamba mume wako hataki kuongea na Radio Jambo na itabidi tuheshimu msimamo wake kwa sababu tukipiga simu anakata.
Mm. Sawa.
Lakini ningependa kuuliza hivi, huyu mama ambaye unasema anaishi na yeye,
Mm. Mm.
mmesema wakati mliongea ni wakati alikuuliza ama alikuambia kwamba ujue huyu ni mume wake ama ujue huyu ni mtu wake?
Mm.
Hiyo ndio wakati mlizungumza.
Ingawa nilimwambia mimi ningekusii kama mama mwenzako uachane na mume wangu, piga magoti vile mi napiganga, Mungu akurudishie mume wako, baba ya watoto wako.
Okay.
Wachana na mzee wangu.
Hivyo ndo ulimwambia.
Akaniandikia SMS, akaniambia hizo ni zako.
Alikwambia hizo ni zako. Okay. Na huyu mzee wako anajua, unajua huyu mwanadada mwingine huyu umenipatia namba yake?
Ni mambo mengi Gidi, anajua ninamjua kwa sababu
Okay, anajua unamjua. Okay.
na wakati niliwapata.
Okay, umewahi kuwapata. Okay. Na wazazi wa huyu ndugu umewahi kuwaeleza kwamba huyu mume wako ameenda kwa huyu mama, ama wanajua hiyo habari?
Nishaiongea na wazazi wake, nikaongea na mandugu na maanti,
Wakasemaje?
wanajaribu kumuongelesha, lakini ni ule mtu mwenye hawezi.
Okay. Wanajaribu kumuongelesha. Okay. Na wewe wazazi wako ama watu wa kwenyu wanajua kwamba huyu mume ni kama amekutoroka ameenda kwa huyu mama mwingine? Na wanasemaje?
Waliniambia tu mtu kama huyu anaweza kukuletea shida baadaye.
Okay, kwa hivyo walikushauri kwamba labda huyu jamaa atakuletea shida baadaye. Okay, lakini licha ya yote wewe bado unataka kurudiana na huyu ndugu.
Kwa sababu ni baba ya watoto, nilikuwa nataka kujua msimamo. Kama hawezi, nisikie ushauri, alafu nijipange kama mama, nijue vile nitalea watoto.
Kwa hivyo unataka kurudiana tu na yeye kwa sababu ya watoto.
Kuna ile utu yenye unasema juu ni baba ya watoto na sina mambo mengi, hata hivyo mi ni Mkristo. Ni ile tu angekubali kushika simu ndio tujue msimamo yake, ingekuwa afadhali.
Na sasa hivi
Vile amekataa, sawa tu.
Okay, na sasa hivi vile unaishi pale, wewe ndio unagharamia kila kitu, watoto, nyumba, nini?
Yote Gidi, hata pesa ya maziwa peke yake.
Wewe ndio unasimamia. Okay, mara ya mwisho alirudi hapo nyumbani ilikuwa lini?
Last week alikuja saa 9 ya usiku akiwa mlevi na hakukuwa na kunywanga pombe. Sasa ndio mimi nikaenda kanisa kurudi, nikamwambia sasa mimi ningeomba tu nikwambia ya kwamba nimekusamea makosa yote yenye ulinifanyia, au urudi tulee watoto. Hakunijibu chochote.
Na akaondoka.
Aliondoka.
Okay, hadi wale hawajarudi tena kutoka last week. Oh.
Nikampigia simu hakuchukua simu yangu.
Okay. Haya basi, itabidi sasa tupatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri baada ya kupata maelezo yako. Na kwa hivyo tukaomba uweze kusikiza wanajambo nasema nini, kwa sababu najua wamekuwa wakifuatilia kesi yako kutoka ianze hadi sasa, eh? Okay, kwa hivyo shikilia hapo, ama yani weka Radio Jambo mahali popote ulipo ili wanajambo waweze kupatia ushauri, eh? Na ikiwa labda by any chance labda nakusikiza kwa sababu amekata simu na labda ametune in Radio Jambo anakusikiza, ungependa kumwambia nini Bi Jennifer?
Sawa. Sina cha kusema Gidi, sababu simuelewi.
Okay, mpatie tu ujumbe wote kwa sababu labda nakusikiza, mpatie tu ujumbe, mwambie hivi na hivi na hivi, ama mwambie baba nani, najua unanisikiza, ama ikiwa labda unisikizi, huu ujumbe ndio nataka ikufikie, sema hivi na hivi na hivi.
Baba watoto, nakuomba kama bado uko sawa kimaisha, urudi tulee watoto. Sina mengi.
Okay.
Hayo tu Gidi.
Ni hayo tu. Okay. Haya basi, pole sana Bi Jennifer. Tunakuombea kila laheri. Ikiwa labda Mungu ataongea na Bwana Abraham, huenda atarudi, lakini ikiwa ilikuwa ni mipango ya Mungu pia mtengane, itabidi labda mkubali na maisha iendelee. Kwa hivyo acha nipatie wanajambo kupatia ushauri, sawa?
Sawa, asante.
Haya basi, asante sana Bi Jennifer, na uwe na siku njema. Msikilizaji, waweza kutoa